Rai anaenda hadi alipozikwa mmiliki wa gesti ile kwa majina Rosie. Baada ya hapo akaenda moja kwa moja hadi kituo cha polisi. Alipofika akauliza nani anaweza kuzungumza naye kuhusu gesti ya Rosie. Akatokea askari mmoja na kuanza kuzungumza naye. Askari anasema kwa wema aliyokuwa akitenda Rosie, tulivyoanza kupata taarifa za nyuma ya pazia hakuna aliyeamini, lakini hata hivyo Rosie mwenyewe amekwisha fariki. Rai anauliza vipi kuhusu mtoto wake Monica, hausiki na haya yote. Askari anasema anachokijua Monica ni si mtoto wake. Monica amezaliwa Kaliwa, mtoto wa Rosie alipelekwa katika shule za bweni na hajawahi hata kuhojiwa katika uchunguzi wangu. Rai anauliza na wewe ulikuwa ni sehemu ya wachunguzi? Askari anasema walichokisikia ni kwamba ilianza na watoto wa mchanganyiko wa rangi au ikiwa watoto walizaliwa na matatizo ya kiafya, ilikuwa ngumu zaidi kuwauza kwa ajili ya kujipatia fedha. Rai anasema alijua kwamba angehitaji kuwalisha, hivyo ingekuwa hasara kwake, huku akiwahonga wanasiasa ili kuwazuia kuingia hapa. Askari anasema sio kila wakati tulikuwa tunaingia mahara pale, ilitokea mara baada ya kusikia kuna mtoto amebamizwa kichwa mlangoni na Rosie mwenyewe, tulianda na kuchukua sampuli zote lakini hatukubaini chochote. Rai anasema na ujua huo mlango. Upande mwingine Liam na Monica wanapata kinywaji, huku Monica akimtongoza Liam, anamwambia leo utalala katika kitanda cha mama, nitakuwekea kitanda na utalala kama katoto. Rai akiwa bado yupo kituoni anasema vipi kama angetafuta ushahidi wa maandishi kutoka kwa baadhi ya wanawake. Askari anauliza wapo hai wanawake hao? Anasema sina uhakika, lakini makaburi ya watoto waliozikwa yapo kwenye msitu nyuma ya nyumba. Nina ushahidi wa picha. Askari anasema hata tungepata vipande vya mifupa ya watoto bado isingeweza thibitisha mauaji. Kwanza kesi hii imekwisha futwa. Rai anataka kujua nini afanye ili kufungua kesi upya. Askari anasema wanatakiwa mashahidi, mashahidi walio hai. Monica anamwambia Liam mkeo anarudi, lakini Rai anafika na moja kwa moja anaelekea kwa mzee Talbot. Bila salamu anamwambia wewe ndio uliwazika. Mzee anauliza unaongelea nini wewe? Rai anauliza ulizika watoto ngapi? Mzee Talbot anasema funga mlango. Wanaketi na kuanza kutoa simulizi. Talbot anasema Rosie alikuwa ni dada yangu, mara zote alikuwa akisema wanaenda mbinguni moja kwa moja, lakini kwa sasa siamini kama alichokuwa anasema kama ilikuwa ni kweli. Rai anauliza Monica naye alihusika? Talbot anasema wanawake waliishi kama wafungwa, hata mimi nikiwemo. Talbot anasimulia kwa uchungu kwamba alikuwa akihusika kuwaweka alama na kuwazika watoto wachanga na wengine walikuwa wapo hai. Talbot anasema nina tanuri langu kuzimu. Huku analia anasema wakati mwingine kabla sijawazika alikuwa akiniambia nichukue. Anashindwa kusema ni nini. Rai anasema sijakuelewa. Mzee Talbot anasema hili eneo limekutaka wewe urudi, limekutumia wewe ili kumaliza kile ambacho mimi nimeshindwa. Anasema hivi karibuni nilitambua kuwa wewe hupendi maeneo madogo yenye kiza. Rai anasema umejuaje? Mzee anasema tofauti na wengine wewe ulikaa kaburini kwa dakika chache sana. Siku ya kwanza nilipoona alama za mkononi mwako nikatambua kuwa ni wewe. Mama yako alikuwa mwema sana kwangu, hivyo sikuweza kukuzika. Nikakupeleka kwa tajiri mmoja ambaye alikuwa na shida ya mtoto. Rai anasema hapana, utakuwa umenifananisha, sio mimi. Mzee anasema leo ni siku yako ya kuzaliwa. Mama yako alikuwa anaitwa Raheli, alikuwa mzungumzaji na mwandishi mzuri kama wewe. Nilimpa mbinu na kitabu, nafikiri utakuwa umekisoma. Nikakupa wewe jina la Rai na wazazi wako wapya nafikiri walilipenda jina hilo. Rai anasema haiwezekani. Mzee anasema jikoni kuna chumba kingine chini, chukua funguo. Anachukua ufunguo anaenda ndani, lakini kichwa kama kimechanganyikiwa, kumbukumbu za maono zinamjia. Anafika ndani anamkuta mume wake Liam amekaa. Rai anasema samahani, nimechelewa kurudi, lakini naomba uendelee kumsumbua. Nina mengi ya kukuambia lakini bado siwezi kwa sasa. Liam anauliza kama wanaweza kukaa kwa ajili ya chakula cha jioni leo. Rai anamwambia Liam leo omba udhuru kwa ajili yangu, nakupenda. Liam anajibu nakupenda pia. Nje mzee Talbot akiwa anashukuru Mungu kwa kumtunza na kumleta Rai katika mji huu. Mara anatokea mtu asiyejulikana na kumuua Talbot kwa kile anachosema amevujisha siri na kumburuta hadi kwenye kiti cha adhabu.
Rai anampigia simu mama yake na kuanza kumlaumu mama yake kwa kutomwambia siri nzito aliyoambiwa na Talbot. Mama anasema lengo lilikuwa ni kukulinda na kukupa kile kinachostahili. Rai analazimisha kujua ukweli kuhusu alipozaliwa. Mama yake anasema ni katika hospitali ya A. Mtandao ukakata. Monica akiwa na Liam. Monica anamwambia Liam apate mvinyo kwanza kabla ya chakula cha jioni. Rai taratibu anaelekea kwenye chumba cha chini kilichopo jikoni. Anafungua na kuona makorokoro mengi na midori mingi. Liam anaendelea kimweka bize Monica kwa stori. Liam anasema kuna mambo ya ajabu yalitokea katika nyumba hii. Monica anasema wewe ni mwanaume nitakuonesha. Rai anakuta vifaa vya maabara, anachukua simu yake na kutuma ujumbe wa sauti. Anasema nimekuta dhana za kusaidia wanawake kujifungua pamoja na madawa. Mara anasikia harufu mbaya na kuendelea kuangalia inatokea wapi. Monica anampeleka Liam hadi kwenye picha ya mama yake na kuanza kumpa stori. Liam wakati huu amekuwa kama zezeta hadi nashindwa kumwelewa, lakini tuendelee kutazama hadi mwisho, tutajua tu kama ameweuka au anajifanyisha tu. Monica anasema kipindi mama alikuwa na kijana mtana shati kama wewe, warembo wote walikuwa wakizunguka katika eneo hili kama nzi kwenye soko la samaki, lakini mama hakuwa mrembo, hivyo hakuwa na bahati ya kupendwa. Redio ya mizimu inawaka na Monica anamuomba Liam wacheze mziki kidogo. Wakiwa wanacheza, Monica anasema mama usiku mmoja alimnywesha mvinyo yule kijana na mashavu yake yalikuwa yakivuja damu. Huku wakicheza muziki, akamnong'oneza sikioni. Usiku huo alimchukua kama mnyama. Asubuhi ilipofika alikuwa amefariki. Jinsi alivyomtamani, jinsi alivyosali, lakini uovu tu ndio ulioachwa. Monica anasema mtoto wake Liam aliuliza, nani wewe? Monica anasema hapana, ni mvulana Simon Joseph, mwana wa shetani mwenyewe. Anasema hata maombi yake bado ni maovu. Rai akiwa anapekua pekua anakuta nyaraka zenye uthibitisho wa maelezo ya Talbot. Katika kitabu ameandika alivyomuokoa Rai na kumpa jina hilo kwa kumaanisha mwanga kwenye kiza. Rai alilia sana. Maelezo yalimchanganya Liam, akauliza vipi kuhusu kaka yako? Monica anasema kaka yake hakuwa binadamu wa kawaida, alizaliwa na miguu ambayo siyo ya binadamu. Rosie akaamua kumbamiza mlangoni. Rai anakutana na ujumbe mwingine wa Raheli. Kuna kisanduku kimefunguka chenyewe, anakifuata kuangalia, anakuta kuna fuvu la kichwa pamoja na miguu ya mdogo wake Monica. Kilikuwa na harufu kali, lakini Rai anaona kuna kivuli mlangoni. Mara ghafla anakuja mtoto mdogo. Rai anakimbia na kuingia chumba cha pili. Kisha anajifungia. Kitoto kile kina nguvu hatari. Katika chumba kile anakutana na makorokoro mengine, anachukua kikopo kimoja na kusogea nacho kwenye mwanga ili aone vizuri. Taa inawashwa, anaangalia juu, anaona skeletoni ya mtoto, anashituka na kuangusha kile kichupa. Monica anaingia na anasema wewe unajifanya kama mama yako. Rai anasema tafadhali naomba usinisogelee, hiki ndicho mama yako alichokifanya, ulidhani unaweza ficha milele. Kumbe huyu aliyekuwa akijifanya Monica mtoto wa Rosie kumbe ndiye Rosie mwenyewe. Anasema aligundua dawa pekee ya kujirudisha kutoka kwenye uzee kurudi ujana ni kujidunga sindano za damu ya watoto wachanga. Anaongea huku anamsongelea Rai. Rai anasema tafadhali naomba usinisogelee, hiki ndicho mama yako alichokifanya, ulidhani unaweza ficha milele. Kumbe huyu aliyekuwa akijifanya Monica mtoto wa Rosie kumbe ndiye Rosie mwenyewe. Anasema aligundua dawa pekee ya kujirudisha kutoka kwenye uzee kurudi ujana ni kujidunga sindano za damu ya watoto wachanga. Anaongea huku anamsongelea Rai. Rai anasema tafadhali naomba usinisogelee. Anakimbilia chumba cha pili, anakamatwa na Liam na kumzimisha. Anakuja kuzinduka, anajikuta yupo kitandani akiwa amefungwa miguu na mikono. Monica akiwa na Liam. Monica anauliza kama Rai amezinduka. Liam anasema bado. Monica anasema dozi hii inatakiwa apewe kwa awamu, vinginevyo inaweza kuingilia mfumo wake wa damu. Pia dawa haiwezi kuathiri kiumbe kilichopo tumboni. Rai anahangaika kujinasua, hajui wapi atapata msaada. Mume wake wa kumsaidia ndio huyo amejiunga na Monica kumteketeza. Mara inasikika sauti ikiita mwanangu. Monica anaelekea katika chumba ambacho amefungiwa Rai.
Liam anauliza unataka kumfanya nini? Monica anasema naenda kumtibu. Liam anasema si kweli. Monica anamwambia Liam hayakuhusu, wewe nenda ukapige mziki na kufurahia mihela uko ndani, maana pesa ndo ugonjwa wa wanaume wengi. Upo huru kwa chochote unachotaka. Rai kufumba na kufumbua anajikuta yupo huru. Liam anamuuza mke wake, lakini anahofia uchunguzi utakapofanyika kama Monica atamuua Rai. Monica anasema uchunguzi unaonesha amekufa kwa kiharusi. Rai anatafuta viatu vyake na Monica anajiandaa kwa kazi iliyomleta duniani. Anapiga kengele kumuita jini Maimuna akae tayari, lakini Rai anatafuta njia ya kukimbia. Kila mlango anaopita kuna kizuizi. Ni mzimu wa mama yake ulikuwa ukimzuia kutoka ili amalize shetani huyu. Monica anafika chumbani anakuta Rai amekwisha ondoka. Rai anakimbia hadi kwenye kwa mzee Talbot. Anafungua mlango anakuta Talbot amechomwa na kisu kifuani. Anapambana, anachomoa kisu. Talbot anamwambia Rai akimbilie msituni na ajifiche uko hadi asubuhi. Monica naye anaendelea kutafuta, anasema upo wapi Rai, funguo za gari lako nipo nazo. Rai anakimbilia msituni lakini Monica naye hakutaka kumwacha aende. Rai baada ya kukimbia umbali mrefu kutokana na hali yake ya ujauzito anajikuta kuchoka. Akiwa ameegamia mti, ghafla anashikwa mkono, kushituka kumbe alikuwa Liam. Rai hamuamini tena. Liam anamwambia kaa mbali usinisogelee. Nyuma ya Liam anatokea Monica na kumchinja Liam. Kisha Monica anasema sasa Liam utakuwa nasi milele. Rai anatumia miguu yake kuokoa roho yake. Amefika sehemu anakuta jeneza lipo wazi. Anageuka, Monica huyu hapa. Monica anasema hapa ndipo mlifikiri ulizikwa, ulipaswa kuwa umekufa. Ananyanyua kisu na kutaka kumchoma Rai. Kabla hajamchoma Rai anajikuta yeye amepigwa na kitu kizito, alikuwa ni Talbot. Talbot anamwambia Rai ajiokoe mwenyewe, kisha anamuaga Monica, anamwambia usiku mwema. Monica anakuja kuzinduka, ndiyo muda wa mazishi yake. Talbot anamfukia Monica akiwa hai. Rai anatembea akiwa na wasiwasi, mbele yake anaona tochi, anashituka. Kumbe alikuwa ni polisi. Anasema upo salama, mama yako alikuwa na wasiwasi, amepiga simu mfululizo. Talbot baada ya kuzika akalala juu ya kaburi. Monica akiwa chini anamwambia Talbot tutaonana kuzimu. Kulipokucha Rai anashituka yupo hospitali, pembeni yake kuna askari. Askari anasema madaktari walikuwa hapa. Rai anauliza mwanangu tumboni yupo salama? Askari anajibu ndio, na wewe utasafirishwa kwa ndege hadi mjini. Rai anasema simu yangu na jarida vipo kwenye ghorofa ya chini. Askari anasema anashughulikia hilo. Askari alipotoka Rai anajisemea mwenyewe, endapo mtoto huyu atakuwa mwanamke ataitwa Recho, lakini anajihisi kama mkononi kashika kitu. Anaangalia anakuta kitu mfano wa irizi, anainuka na kukuta kitandani alipolala kuna sanduku. Ndani ya sanduku hilo anatoka mtoto. Rai anapiga kelele kubwa. Na stori yetu ikaishia hapo. Asanteni kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hadithi hii. Mwisho wa hadithi hii ndio mwanzo wa hadithi nyingine.